Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, karibuni kwa tafakari ya Dominika ya leo. Ikiwa leo ni Dominika ya 21, masomo yetu ni mwaka B wa Kanisa. Ujumbe wa neno la Mungu bado unaendelea kuongozwa na maneno yetu ya Zaburi yasemayo, onjeni muone ya kuwa Bwana yu mwema. Haya ni maneno ya mwaliko kabisa yanayomkaribisha mwanadamu kumwambia Bwana, napenda kufanya uhusiano na wewe, nataka nikuonje, nataka nikae katika mahusiano na wewe. Na haya yanasemwa na Daudi. Daudi alishaonja makuu ya Mungu, ndio maana Daudi anatualika na sisi tumuonje Bwana, tufanye uhusiano mzuri na Bwana, tujenge ndani ya Bwana ili tuweze kuonja wema wa Mungu. Anasema kwamba licha ya kwamba anayemcha Mungu hupatwa na mateso, Bwana hamwachi angamie. Yeye huja na kumwokoa tu, wala hatamwacha angamie milele. Atasikiliza maneno yake tu. Lakini basi uovu huleta maangamizi kwa yule aliyeuchagua, lakini wenye kumtafuta Bwana kila mara watalindwa salama. Haya ni maneno ya kiushuhuda yaliyotolewa na Daudi mwenyewe. Anatoa historia ya maisha yake ya kiimani ilivyokuwa siku zote ikiongozwa na Bwana. Hivyo basi anaalika kila mmoja wetu kuwekeza kwa Bwana. Huu ndio ujumbe wetu mkuu, kuwekeza kwa Bwana, nawe hakika utapata kuonja wema wa Bwana. Tuwekeze kwa Bwana ili tuweze kuonja wema wa Mungu. Kama unavyoitwa mahali, njoo uwekeze hapa upate vitu vingi, njoo uwekeze huko. Sasa na sisi tupeleke mioyo yetu tukawekeze, tukaonje, tukawekeze kwa Bwana, alafu tutapata mema. Tukianza kwa kuliangalia somo la kwanza, tunakutana na wosia wa Yoshua. Huyu alichukua uongozi wa taifa la Israeli toka kwa Musa. Alikuwa kiongozi hodari sana, asiyekufa moyo. Alikuwa na ufundi wa vita na Roho wa Mungu alikuwa juu yake. Alimtii Mungu siku zote na aliliongoza taifa hili kwenye magumu mazito kuelekea nchi ya ahadi baada ya kifo cha Musa. Basi aliweza kuvunja ule mto Yordan kwa nguvu kabisa, akapigana, akaweza kuiangamiza mji wa Yeriko. Umaarufu upo kwenye uwezo aliokuwa nao kwa kuweza kulifikisha lile taifa kwenye ile nchi ya ahadi. Alipofika nchi ya ahadi, aligawia kila kabila la Israeli ardhi, na watu basi walianza kulima na kupata yale mazao ya kwanza na kuanza kunywa yale maziwa na asali katika nchi ya ahadi. Kipindi chake ile mana ilikatika, ikawa haianguki tena, kwani walikuwa wamekwisha kufika katika nchi ya ahadi. Kwa hiyo walikuwa hahitaji tena kulishwa, kwa sababu nchi ya ahadi walianza kulima na kupata mazao, walianza kula asali na kufurahia mema katika nchi ya ahadi. Huyu Yoshua aliyaona maajabu yote ya Mungu tangu ile mana ikianguka, tangu ile agano la mlimani Sinai, tangu walivyoweza kuwanywesha maji kule jangwani, tangu walipokuwa wanatembea kule jangwani, jinsi kulivyotokea baadhi ya watu kumwasi Mungu na kuadhibiwa, jinsi wote waliomtegemea pia Mungu wakapata baraka na kuokolewa, jinsi Mungu alivyowafadhili kule jangwani. Yoshua aliyaona haya yote, na hapa aliuona wema mkuu wa Mungu, naye mwenyewe akauonja. Alinyweshwa pia maji na akala ile mana, akanyweshwa maji jangwani, akaongozwa na ile nguzo ya moto, akalindwa na wale nyoka wa sumu, hakung'atwa na nyoka wa sumu. Kweli aliuona wema huu wa Mungu. Yeye basi siku ya leo anakaribia kwenye somo, anakaribia kufa. Na kwenye somo hili la kwanza tunamsikia anakaribia, ni kama uzee, ameshapatwa na uzee sasa anakaribia kufa. Anasema kwamba ama kweli mimi nilisafiri na kubarikiwa na Bwana vizuri sana. Kweli kwa nyakati zake aliweza kuokolewa na Mungu, na kwa sababu aliokolewa na Mungu na aliyaona yote hayo, anasema mimi na nyumba yangu kamwe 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 sitaweza kumwacha Bwana, na kizazi changu chote kimtumikie Bwana. Anafanya hivi kwa sababu anajua kuna kizazi kipya kilichozaliwa ambacho hakijui chochote kuhusu makuu ambayo Mungu ameyafanya tangu kule jangwani. Kwa hiyo Yoshua anasema yeye na nyumba yake, kwa jinsi alivyoona ukuu wa Mungu ukitendeka, jinsi Mungu alivyowapigania akawavusha katika bahari ya Shamu, akapitisha kule jangwani, nguzo ya wingu mchana na nguzo ya moto usiku, wakasonga wakatembea mpaka nchi ya ahadi, akawakinga na makabila makali kule jangwani, Wakang'atwa na nyoka, lakini basi yote hayo Mungu akawalisha. Yoshua anasema mimi na nyumba yangu nawaambieni hatutamwacha Bwana. Yoshua ilibidi atoe maneno haya ya kiushuhuda kwa sababu kulikuwa na kizazi ambacho cha vijana kilichozaliwa, kizazi kipya kama nilivyosema. Hiki kilizaliwa baadaye, hakikuona yale maajabu yaliyofanywa na Mungu kule jangwani. Hivyo walikuwa hawana imani thabiti. Walianza hata kufuata zile tamaduni za miungu ya kigeni ambayo haikuhusika katika kuwaokoa. Sasa anaona hatari hii, anawaambia kwamba kumbukeni, kumbukeni kwamba sisi tuliyaona yale makuu Mungu aliyotutendea. Tumeokolewa na Bwana. Hii miungu haikuhusika wala haikuwepo katika kutukomboa wala kutupatia hii ardhi. Hivyo basi msinamie wala kuisujudia. Lazima basi mutambue kwamba Bwana ndiye aliyefanya haya. Ndio maana anasema mimi na kizazi changu chote, ndugu zangu, tutamtumikia huyu Mungu aliyesafiri nasi toka tangu zamani, toka kule Misri mpaka akatufikisha hapa nchi ya ahadi. Haya maneno ya kiushuhuda ya namna hii tena tunakutana nayo yakiendelezwa katika Injili yetu ya leo. Yesu alikuwa akiwaeleza wanafunzi wake kwa wiki kadhaa sasa juu ya yeye kuwa mkate mtakatifu ulioshuka kutoka mbinguni, na kwamba yeye ni zaidi ya ile mana, na yeyote atakaye mla atapata uzima wa milele. Mwili wake ni chakula cha kweli na damu yake ni kinywaji cha kweli, kama alivyotuambia Dominika iliyopita. Bado Yesu anaendelea kusisitiza kwa kitendo chake yeye kujifanya mkate ili sisi tuweze kula na kutuongoza hadi tufikie nchi yetu ya ahadi, na nchi yetu ya ahadi ni mbinguni. Mkate huu kwetu unakuwa kama ile nguzo ya moto iliyosafiri na wana wa Israeli kule jangwani hadi kuwafikisha kwenye nchi ya ahadi. Walipopata taabu yoyote, walikwenda kwenye hii nguzo ya moto ipate kuwaongoza, na kweli ndiyo iliyoweza kuwafikisha kwenye nchi ya ahadi. Kama isingekuwa hii nguzo, hakika wangaliangamia kwenye lile jangwa kavu na kame sana, kwa sababu walikuwa hawawezi kwenda mbele bila nguzo kuwepo. Nguzo ikisimama na wao wanasimama. Ndio maana watu wengi wanasema mbona Misri na nchi ya ahadi ni pafupi tu, kwa nini sasa walitembea miaka 40? Walikuwa lazima waifuate ile nguzo. Ile nguzo ikipinda na wao wanapinda, kwa sababu Mungu alikuwa anawaepusha na makabila makali kule jangwani. Mungu aliwapenda sana, kwa hivyo walikuwa lazima wafuate ile nguzo. Kwa hiyo Mungu aliwapenda mno. Kwa hiyo ikitulia na wao wanatulia, ile nguzo ikipinda na wanapinda. Kwa hiyo lazima waitii ile nguzo. Kwa hiyo waliitii, wakasafiri pole pole mpaka Mungu alipowafikisha. Ndani ya ile nguzo walichota nguvu za kupambana na kila aina ya kiu na uchovu wote. Ndivyo ilivyo ndugu zangu, hata kwa Ekaristi Takatifu. Ni mkate unaopaswa kutuongoza namna hii, kutuonyesha pa kupita na pa kuepuka, jinsi ile nguzo ilivyokuwa kwa wale wana wa Israeli. Kweli ni upendo tosha, na sisi basi tunaalikwa kukubali upendo huu wa Mungu anavyotupenda. Alikwisha waeleza kwamba yeye ni zaidi ya ile mana, na anawaalika kwamba wamle. Sasa siku ya leo anamalizia fundisho hili juu ya yeye kuwa mkate, yeye kuwa mkate, yeye mwenyewe kuwa mkate wa uzima. Yesu anamalizia fundisho hili katika Injili ya Yohane sura ya 6. Lakini basi wengi waliposikia fundisho hili hawalielewi, na wengi wanakwazika na kurudi nyuma, ikiwepo baadhi ya wanafunzi wake. Na wao wameona Yesu anatupa mkate mwili wake, anataka kurudi nyuma. Lakini Yesu anawaeleza kwamba jamani, acheni kurudi nyuma, mjue kwamba maneno niliyowaelezeni ni roho na tena ni uzima. Yaani hayo ndiyo ya kufuata. Na Yesu anawaambia wale wanafunzi wake kwamba jamani, nanyi mnakwazika na hili. Jamani, msikwazike, ninyi ninawategemea sana. Haya ndiyo ndugu zangu, haya ndiyo maneno mnayopaswa kushika. Petro anatokea na kusema hakika tutayashika. Petro kwa kweli alijazwa neema ya Mungu na anasema kwamba sisi tutayashika. Ndugu zangu, kwenye haya masomo tunajifunza mambo yafuatayo. Nimejaribu kuchambua haya, nilikuwa nachambua masomo. Sasa tuingie kwenye maisha ya kawaida. Kuna chochote tunachoweza kujifunza sisi kama Wakristo wa Katoliki? Tunaweza. Kama Wakristo tunaweza kujifunza. Kwanza, Ekaristi ni kiini cha maisha ya Mkristo. Ni kama ile nguzo iliyokuwa kwa wale wana wa Israeli kule jangwani. Tunatakiwa tuchote nguvu Uponyaji utoke hapa, tumaini letu litoke hapa, faraja tuipate hapa, kama ilivyokuwa kwenye ile nguzo. Kama hadi sasa hatujaweza kuipata faraja kutoka kwenye Ekaristi au kupata tumaini au nguvu za kusonga mbele kutoka kwenye Ekaristi, basi kuna mahali tunakosea kwa kweli. Anza tena upya au omba kufundishwa upya. Mwambie Mungu akuzidishie tena imani, uweze kuwa na imani juu ya Yesu. Nimewahi kusema Yesu alishasema huu ni mwili wangu, hii ni damu yangu. Ni Mungu ameongea, na alivyokuwa anaongea kwenye ile karamu ya mwisho kwenye Mathayo sura ya 26 mstari wa 26 kuendelea pale, alivyosema vile haukubadilika na kuwa nyama pale pale akaanza kuwagawia nyama. Hapana, uliendelea kuonekana ni mkate, iliendelea kuonekana ni divai, lakini haikuondoa ukweli kwamba ni mwili wake kweli na damu yake kweli. Na alituambia kwamba tufanye hivi kwa ukumbusho wake. Tunaendelea kufanya hivyo. Kwa hiyo unapoona Ekaristi ni yeye kweli, damu yake kweli, ni mwili wake kweli. Kwa hiyo mashaka ondoa, mfuate Yesu, sujudu, abudu, mpe heshima yake, naomba nguvu kutoka kwake. Au ikitokea kwamba umeenda, tuseme umeenda kwa mfano kuabudu pale St. Joseph Cathedral Dar es Salaam, umeenda pale kuabudu na umerudi Kapa na unaona hujapata faraja yoyote, lazima uwe na wasiwasi na imani yako, ujichunguze tena, ujitafiti tena. Kama unaenda mbele ya Yesu Kristo na unarudi Kapa na unajisikia hamna kitu, kwa kweli chunguza tena imani yako, omba tena kuanza fundisho upya, uweze kukua kiroho. Yafaa pengine kuomba ushauri tena, pengine kuna mahali ambapo umedhorora kiroho. Jambo jingine tumeona katika somo la kwanza kwamba kizazi kilichokosa uzoefu wa mambo makuu aliyoyatenda Mungu tangu zamani kinakuwa rahisi kurubuniwa na kuingia kwenye kutokumheshimu Mungu. Kuna watoto wetu pia ambao wamezaliwa nchi ya ahadi, wamezaliwa sehemu, wamekuta tumeshajenga ukuta, tuna geti, tuna nini, hawajui adha na matatizo tuliyopitia. Ni vizuri wazazi mwakumbushe watoto wenu mliopitia, wajue magumu, wajue vitu wanavyovichezea chezea, jinsi mlivyoteseka kuviomba kwa Mungu na Mungu akawasaidia na akawakirimia na mkajenga hivyo. Kuna watoto wasiojali, kuna watoto wenye dharau, kuna watoto wamezaliwa nchi ya ahadi hawajui mateso hata kidogo. Naombeni pia mpunguze zile staili zenu za kuwalelea watoto kimayai mayai. Hii sio sawa. Waonyesheni kwamba kuna kufanya kazi, waweze kudeki, wapanguse uvumbi nyumbani, walishe kuku, walishe nguruwe ikiwa una wanyama, una mifugo, wadeki, wapike chai, wasikae kae tu. Kila kitu wafanye dada tu, sio wafanye kufanya kazi tu. Hapana. Watoto waliozaliwa nchi ya ahadi hawa ambao hawajui adha na shida za jangwani ni hatari sana. Ni vizuri muwarithishe, mjue kabisa, muwaonyeshe pia wanapaswa wamtumainie Mungu. Kuna watoto ambao hawajarithishwa Mungu. Kwa hiyo wengi hawajui utambulisho wao. Wengine hata hawarithishwi hata ndugu zao. Wengine hata hawajui makabila yao. Wanajua makabila lakini hata lugha yao hawaijui. Sasa hivi tunakazana kuwafundisha kizunguzungu, yani kiuzunguzungu, kuishi kama Ulaya Ulaya hivi. Jamani, tusisahau tunu zetu za Kiafrika ambazo zinaendana na Injili. Tujitahidi. Kuna watoto ambao hawapeleki kwa ndugu zao, hawajui baba mdogo, hawajui shangazi, hawajui binamu, hawajui hata shemeji. Sisi tunashirikiana katika kulea mtoto. Mtoto analelewa na watu wote hao. Watoto wengi sasa hivi hawaogopi wazazi wao, wanaelewa tu baba na mama na dada, hawana hofu. Kwa hiyo wengine hawajui identity yao, utambulisho wao, kama wao ni wa kabila hili, wanaangaliwa na shangazi, baba mkubwa anamfuatilia shuleni. Kwa hiyo watoto wengi hawana hofu. Ndio maana wako tayari tu hata wakisikia mambo ya transgender, hata kuwa mashoga, wanaona tu hawana mtu wa kumuonea aibu. Hawana, kwa sababu hata hao ndugu zao hao hata hawawajui. Kwa hiyo wapo tu wanaamua tu kuchagua chochote. Kwa kweli tuwe makini, tuwafanye watoto wetu hao waliozaliwa nchi ya ahadi wajifunze desturi njema za Mungu. Wajue kabisa mafanikio mlionayo ni kwa sababu ya Mungu amewapigania. Wajue hilo na wawe tayari kujifunza mambo ya Mungu. Watoto wenu pia wajifunze kwenda kutembelea wagonjwa, wajifunze kwenda kuzika wafu. Msiwape tu kamera na kuanza kupiga piga tu picha. Kizazi cha kupiga piga picha tu kila mahali. Hapana. Jamani, tuwe kama Joshua. Tuwaambie lazima mjifunze kumtumainia Mungu. Waende jumuiya, wakasali, waende kanisani Jumapili. Kuna wengine wanaenda mazoezi tu, wakirudi wamechoka wanalala tu. Wewe unajisifia tu, hey, Junior anaumwa, ni amechoka, amepumzika. Mpelekeni kamwamsheni aje ale chakula. Mnapiga chakula mnaweka hapo, anakuja kula jioni. Yaani mtoto wakati mwingine yani anafikia mahali hata anawaibia madaraka yenu, anawapangia nini chakula nyumbani kwenu. Jamani, hiki kizazi kipya kilichozaliwa nchi ya ahadi kiwe makini sana, naombeni sana. Jambo jingine ni kwamba ama kweli siku hizi Kumeibuka kundi la wengi wasioona umuhimu wa Ekaristi. Ni kwamba watu basi wanakaa miaka mingi hawafungi ndoa na hawaoni aibu wala hawaogopi. Wanaona ni afadhali wasipokee Ekaristi kuliko waache kuishi uchumba sugu. Hapa ni kama mkataa pema, mkataa pema pabaya panamwita. Ndio maana uhusiano wa namna hii hauwezi kudumu. Hii ni kwa sababu kuishi na mwanadamu mwenzako jamani, inahitaji neema ya Mungu, unahitaji msaada wa Mungu. Sio rahisi kuishi na watu. Ndio maana ndoa lazima ianze na Mungu. Sio rahisi kuishi na binadamu. Binadamu ni fumbo. Na hivyo basi ni lazima usaidiwe na Mungu na neema ya Mungu. Lakini cha huzuni ni kwamba ni wachache tu ndio wanaokuaga na umuhimu, wanaona umuhimu wa kupokea Ekaristi. Ndoa zimevurugika kwa sababu hakuna nguvu ya Mungu, hakuna nguvu ya Yesu. Wengi tunaona kwamba uhusiano utaongozwa tu na nguvu zetu. Hamna mambo ya kuwekaeka mambo ya Ekaristi hapa. Kwa kweli choteni nguvu ya Ekaristi ili iweze kuwasaidia kuweza kuishi vizuri uhusiano wenu. Jambo la nne, Yoshua anawaonya wana wa Israeli waepuke ile miungu mingine, kwa sababu basi wakati wao wanateseka kule jangwani, ile miungu haikuwa karibu nao wala haikuwafahamu. Wakati wanahitaji maji kule jangwani na kuona kiu, hii miungu haikuhusika. Wakati wanapatwa na magonjwa haikuwa karibu. Hivyo basi waachane na hiyo miungu, wasije wakamfanya Bwana aonekane kituko, wasije wakaona Bwana kama vile si Bwana aliyowapigania. Kumwacha Mungu aliyepigana na nyie jangwani kuwatesekea, badala ya kumrudishia sifa na utukufu, naenda kwenye miungu mingine. Mungu ndiye aliyewaonyesha wema wake tangu walipokuwa wadogo. Hivyo basi walipaswa waendelee kumtegemea. Kwa baadhi walitakiwa waendelee kupata neema na kumwomba Mungu awasaidie. Kwa hiyo ndugu zangu, na sisi tuangalie. Sisi tukafika mahali tulishaomba Mungu, tulishapiga magoti, ametusaidia, ametupa madaraka. Baadaye unashangaa ametupa mali. Unashangaa tena ile mali unaanza kwenda kumtafuta mganga aje ailinde. Mungu amekupa mali, wewe unaenda kutafuta mganga ailinde. Unaanza kufikiria watu watakuloga. Mungu huyu huyu aliyekupa mali, Mungu huyu huyu ndiye mlinzi wa mali zako. Na kuomba kabisa usiache kumtumainia Mungu. Tumainie Mungu na siku zote ujue Mungu ndiye anayekupambania. Mungu ndiye aliyekuwezesha ufike hapo ulipo. Kwenye somo letu la pili, waraka kwa Waefeso, tunakutana na barua ya Mtume Paulo hii kwa Waefeso. Anasisitiza juu ya upendo wa mke kwa mume na mume kwa mke. Basi na iwe hivi kama ilivyoandikwa hapa. Nianze kwa kusema kwamba achana na vitu kama nyumba ndogo. Hii ni kwa sababu watakupenda tu wakati ukiwa na pesa, lakini wakati ule ukiwa maskini utateseka. Ni mke wako tu ambaye atakuja pale kukusaidia. Nishawahi kusema tena, nimewahi kuwaona watu wengi wakipelekwa mahakamani, hatuwaoni michepuko wakifuata pale, tunaona tu ndugu wa familia, wengine wamelazwa Muhimbili, wengine wamelazwa chini Mloganzila, kote huko tunaona wake zao wakiwepo, tukiona waume zao wakiwa pembeni, lakini hawa tunaowategemea hawa hawatakuwepo. Naomba wewe baba umheshimu mke wako, mpende. Huyu ndiye atakaye kuhudumia pale hospitali mpaka siku unakufa. Sasa usiteseke kuhangaika kuwalisha hawa nje huko. Wengine huko wananenepa huko nje, lakini familia yako hamna kitu. Ewe baba, mpende mke wako. Paulo anasema wanaume tuna shida kwenye upendo. Kwenye upendo ndio maana anasema enyi waume wapendeni wake zenu. Kwenye upendo wanaume tuna matatizo hapa. Lazima kujitafiti vizuri. Na wanawake wanaambiwa enyi wake watiini. Wakina mama hapa mna shida kwenye utii. Utii. Waheshimuni waume zenu. Epukeni dharau. Wanaume ongezeni upendo, kina mama ongezeni utii. Sio utii kipofu, utii wa kushauriana. Na wala wanaume wasitumie hicho kigezo cha kuwakandamiza, hapana. Ni utii wa kushauriana na kupendana na kuheshimiana. Huo ndio utii ulio mzuri. Usitumie hiyo kwamba anaweza katii kwa kila kitu. Naambia nenda kaunguze nyumba ya mtu unatii kwa sababu mume wako amesema ukatii. Hapana. Utii lazima uandamane na utii wa ukweli ambao hauleti madhara kwa maisha ya mwanadamu. Tutumie mali zetu na vitu vyetu kwa ajili ya familia zetu. Ni vibaya mume kunenepa na mke kukonda kupita kiasi. Ni vibaya kwenda kula kwenye magenge alafu nyumbani hutoi hata kitu. Umenenepa alafu watoto wako wanakufa njaa. Hii sio sahihi. Na wanawake, akina mama, tuache kuiga. Kweli siku hizi maisha yanapaswa yabadilike. Tujiepushe sana na kuigaiga mitindo mingine. Kuna mitindo mingine inatudhalilisha jamani. Vaa mavazi ya heshima. Sio kila kitu cha kuiga.
Vaa mavazi ya heshima ili utunze utu wako. Siku hizi wapo wanaoiga wasanii, wanaiga si kutembea kama nani. Vitu vingine jamani, tuwe makini navyo. Sio tamaduni zetu, zitatuaibisha, zitatufanya tudharaulike. Vaa vizuri, uwe baba mwenye heshima, mama mwenye heshima, ili pia jamii ujue na kizazi kinachozaliwa kiweze kuiga mazuri kutoka kwako. Ukivaa vibaya, ukiishi vibaya, utashindwa kusimama kama Joshua alivyosimama kwenye somo la kwanza. Akasema mimi na nyumba yangu tunamtumainia Bwana, tumechagua. Na kweli alifanya hivyo kwa sababu alikuwa anafanya hivyo kweli. Kwa hiyo alikuwa na jasiri kuweza kuongea vile. Basi tuombe neema ya Mungu, tumuombe Yesu wetu wa Ekaristi atupatie neema na baraka, tuweze kuishi vizuri, tuweze kuwa jasiri kama Joshua, tufuate njia ya Bwana, tuonje tukawekeze kwa Bwana, tuone jinsi Bwana atakavyotutendea mema. Na kutakia Dominika njema. Mungu akubariki sana na kukulinda. Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.